Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Mussa Azzan Zungu ameonyesha kuchukizwa na kitendo cha wakazi wa kijiji cha Songolo Marangu mkoani Kilimanjaro wanaoishi karibu na mlima Kilimanjaro kuvamia hifadhi hiyo na kukata miti na kufanya uharibifu wa mazingira na kuwataka kuacha tabia hiyo haraka iwezekanavyo. Kutoka Marangu, Kilimanjaro, Lawrence Lisakeli anaripoti.
Waziri Zungu ametoa kauli hiyo katika ziara aliyoifanya katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro na kuzungumza na wananchi pamoja na wadau wa mazingira,
Miti hii mliyopanda hapa ndiyo inatunza mlima huu. Maji ambayo yanakuja Kilimanjaro, Arusha mpaka Tanga yanatoka kwenye mlima huu. Miti hii ikikatwa, miti ikiathirika, maji yataanza kupungua. Kwa taarifa ambazo nimepewa, takwimu za maji zimeshaanza kupungua. Kwa mtu hata akikata mti Dar es Salaam, akikata mti Pwani, akikata mti Mkuranga, ana athiri barafu katika mlima wetu.
akibainisha madhara yatokanayo na ukataji miti uliofanywa na wakazi waishio maeneo hayo. Mkuu wa hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro Angel Nyaki anasema
Na miti hii mingi ambayo inaondolewa ni ile ya asili. Unajua mti wa asili ni tofauti na miti mingine ya kigeni ambayo inakuwa haraka. Miti ya asili inachukua muda mrefu sana kukua. Kwa hiyo unapouondoa ule mti mpaka kukua, hebu fikiria mti unaota miaka 20, miaka mpaka 100 na unaona. Kwa hiyo madhara ya huo mti mmoja ni makubwa sana. Na kitu kingine tunakamata wale ambao wanaingia na silaha kama panga, mashoka, kwa sababu hawaruhusiwi kuingia.
wadau wa mazingira wanaeleza hatua wanazozitumia katika kutokomeza uharibifu wa mazingira katika hifadhi hiyo.
Mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwaka tunaotesha miti 1,500,000 na kuhakikisha kwamba kwa kufanya hivyo tunaendelea kurejesha barafu ya mlima Kilimanjaro. Tuna vikundi 500 ambavyo hivyo tunavitumia katika kuotesha miti, na kwa hiyo zoezi letu inakuwa rahisi. Na tunaiomba serikali tuendelee kushirikiana nayo ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu kwa urahisi.
Waziri Zungu pia alifanya ziara katika kiwanda cha ngozi cha Moshi pamoja na kiwanda cha kutengeneza vifungashio mkoani Kilimanjaro. Nikiripoti kutoka hapa katika lango la kuingilia Mlima Kilimanjaro hapa Marangu mkoani Kilimanjaro, mimi ni Lawrence Lisakeli wa ITV.